Kwanza mpaka sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Nimefanya nyimbo na wasanii mbalimbali wa nje ya nchi, nilienda South nikafanya collabo, nimefanya collabo na Wahindi. Yeah. Kwa hiyo jamani, mtegemee mambo mazuri.
Wasanii gani kutoka India?
Ni surprise mtaona.
Wacha.
Wewe.
Ulienda India au ulikutana nao hapa Bongo?
Papa mama.
Nilikutana nao South Africa na soon naenda India.
Wacha.
Aya.
Kuimba Kihindi unajua?
Sana.
Sana.
Kuongea Kihindi?
So sana.
Lakini unaelewa elewa kidogo.
I need to hear singing.
Na ile au tumhara naam kya hai?
YAMMI.
Ah, okay.
Ndo nini?
Wewe na umejua wapi
Ndo nini? Ndo
Sio
hiyo na
nini?
mbaya.
wewe? Hiyo maana yake nini?
Nimemuongelesha, nimemuuliza anaitwa nani, akanijibu
Tumara na mkia he.
ya kawaida sasa ya kwamba akitudanganya situjue kama ni uongo.
Moyo.
Kwa namtesti upo.
Oh, na hiyo ilikuwa ni nini? Jina lako ni nani?
Unaitwa nani? Jina lako nani?
Ala.
Yeah, sounds good. Kama vile msimu.
Mazingira yani.
How now?
Ulifanyaje yani?
Uchangamfu.
Nani tu mwenyewe yani. Najiambia kwamba hapa jamani natakiwa nichangamke, niwe hivi. Sitaki kupooza.
Kwenye interview niongee.
Ya, niongee hivyo.
Na unachukuliaje comments za sasa, mbona kama umechangamka sana, kila tukikuangalia account yako unacheza tu kiuno kakupa mama the whole time kwenye mitandao. Watu sasa wanaanza kuambia mbona umezidisha.
Mimi nachukua hazinisumbui. Kwa sababu binadamu hawaishi maneno. Niki
Wachambe mama, wachambe, chambe. Ndio, wachangamkie wajue.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Umepata nafasi ya kufanya ngoma na Dully Sykes na Lunya.
Ndio, ndio.
Of course, Raha ya Tunda ni ngoma kubwa legendary. Kwa hiyo kupata nafasi ya kukaa pale ni kitu kizuri na kikubwa sana.
Ndio.
Kwanza umejisikiaje kwa nafasi hiyo?
Ya, nilifurahi kwanza nimeona yani msanii kama Dully Sykes ambaye ni legend.
Eh? Msanii kama
Legend kaka Dully Sykes.
Duli nani?
Dully Sykes.
Yani ku appreciate ninachokifanya mpaka kunitafuta mimi na kuniomba nifanye kazi na yeye ni jambo kubwa sana. Kwa kama mimi, yani mimi kama mimi nilifurahi sana.
Wakati Raha ya Tunda yenyewe original inatoka uko utotoni kwako,
Hapana. Yani ile siku nimekutana naye ndo akawa
anakuelekeza.
ananitafutia YouTube ananionyesha. Unaona hii? Lakini nishai kuisikia, sikia sikia tu, lakini nilikuwa sijui vile kwamba eti ndo ninaijua, hapana.
Watu wanaongelea sana mahusiano yako na Lunya. Mmekuwa karibu baada ya ile remix ya Raha ya Tunda. Hata mmeonekana kuna video moja wewe mwenyewe una share pale kwenye slide, pa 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 Lunya huyo hapo. Mbuzi. What's going on?
Si msanii mwenzangu tu na pia tumefanya nyimbo wote. Ya, kwa mahusiano yangu mimi na yeye ni kama msanii na msanii mwenzie. Ya, hivyo. Kwa hatuna mahusiano mengine zaidi ya hapo, labda kaka na dada.
Meneja, kuna ukweli? Moko, baki unaangalia kama